Wanafunzi wa takriban shule 13 za sekondari za kutwa zilizopo manispaa ya Mtwara Mikindani wamepewa elimu juu ya masuala mbalimbali ya ukatili wa kijinsia, namna ya kukabiliana nayo na kuripoti katika vyombo vya sheria ili kuendelea kupunguza wimbi la matukio ya ukatili katika jamii, mathalan ukatili dhidi ya watoto. Mafunzo hayo yaliyoendeshwa na taasisi ya Tunza Foundation Tanzania yamefanyika hii leo Agosti 3, 2024 katika ukumbi wa Chuo Kikuu Huria manispaa ya Mtwara Mikindani, huku yakilenga kuwafanya wanafunzi kujitambua, kujithamini na kuwakumbusha wajibu wao wa kusoma na kutimiza ndoto zao. Faida Online TV imekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu ni Habiba Mpembita na hii ni Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field.
Naitwa Hawa Kipengele, ni katibu kutoka taasisi ya Tunza Tanzania. Taasisi ya Tunza imejikita katika kuwasaidia watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, ni wale ambao hawawezi au wanashindwa kupata vifaa vya shule vya kujifunzia na kujisomea, kama vile madaftari, mabegi ya shule, uniform, yani sare za shule, penseli na vitu vingine. Taasisi ya Tunza kwa sasa tumeiangalia sana manispaa ya Mtwara, lakini lengo kubwa la taasisi ni kuwafikia Watanzania wote. Lakini leo hii tumeweza kukutana na wanafunzi wa sekondari za kutwa katika manispaa ya Mtwara Mikindani ambayo ina shule 13. Na lengo kubwa la kukutana nao ilikuwa ni kuwajengea uwezo wa kujiamini, kutambua haki zao, kutambua wajibu wao na kujifunza wapi wakipata tatizo wapi wanaweza kupata msaada kwa haraka. Lakini vile vile kwa nini tulianzisha TUNZA Foundation? Tulianzisha TUNZA Foundation baada ya kuona kwamba kuna haya mambo ya ukatili wa kijinsia, kuna mambo ya nini, mtoto anashindwa kwenda shule kwa sababu eti kwamba anakosa uniform. Mtoto anashindwa kwenda shule kwa sababu anakosa vifaa vya kwendea wapi, vya kujifunzia na kujisomea. Kwa baada ya kuona hili, tukasema sisi kama sisi ambao tumeguswa, kuna mwingine anaweza kama ameliona lakini anatafuta namna gani ya kuweza kulifikisha au namna gani anaweza akawasaidia watoto. Tukaamua tujikusanya pamoja, tukatafuta nguvu ya pamoja, tukatafuta na wadau wengine ili kuweza kufanya nini? Kuweza kuwafikia wale watoto ili waweze kutimiza malengo yao. Leo mafunzo tuliyotoa leo ukiangalia ni mafupi, imechukua muda mfupi, lakini mimi naamini ni kwamba ni kitu kikubwa sana. Watu tuliokuwa nao ni wajumbe wa wengine. Sababu watoto wengi hizi shule kama nilivyosema mwanzo, shule ni za kutwa. Kama shule ni za kutwa, maana mtoto akitoka hapa anaenda nyumbani, ataenda kufikisha ujumbe kwa watu wengine. Naamini kwamba taratibu taratibu ili hivi vitu vitafanya nini? Vitafika na tutatimiza malengo yetu. Ni kwamba kama ambavyo tulivyosema kwamba mara ya kwanza tulifanya hili jambo, tulifikia hili jambo tukaamua kushirikisha wadau. Kwa wale wadau ambao tuliokuwa nao, tunaamini na wao ni mabalozi tosha.
Kwa upande wake, mkaguzi msaidizi wa polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Mtwara, Juliana Chenge, ameitaka jamii hususan wanamtwara kutofumbia macho vitendo vya ukatili katika jamii kwa kuhakikisha wanatoa taarifa kwa wakati.
Elimu hii tuliyoitoa natumai itaendelea kuwajenga na kuwasaidia watoto wetu katika kujilinda na kujikinga dhidi ya matendo haya ya vitendo vya ukatili wa kijinsia, kwani yamekithiri kwa sasa hasa kwa watoto wetu. Kwa sasa jamii imekuwa macho, inatoa taarifa za ukatili wa kijinsia kwa haraka. Natoa rai kwa Watanzania wenzangu, tuendelee kupashana habari, kutoa elimu, pia kuripoti vitendo hivi vya kihalifu hasa ukatili wa kijinsia kwa watoto wetu ambavyo vimekithiri kwa sasa. Jeshi la polisi kupitia ushirikishwaji wa jamii na dawati la kijinsia tunaendelea kutoa elimu kuwafikia Watanzania wa rika mbalimbali na makundi mbalimbali, kwani hivi sasa katika kata zetu Kwa kila kata kumekuwepo na polisi kata ambaye huwa pia wanatupa taarifa za kihalifu na wahalifu kwa haraka. Kwa hiyo tunashukuru sasa hivi tuna maendeleo mazuri.
Kwa jina naitwa Madam Rose Mambo, ni mwalimu wa Chuno Sekondari. Kifupi, tunashukuru kushiriki mafunzo ya TUNZA Foundation. Mimi pamoja na watoto nimejifunza kwamba tutaendelea kuwatia moyo watoto katika safari ya malezi kitabia, na waweze kuwa na nidhamu, kwa kuwa kusoma ni nidhamu ndio jambo la msingi. Tunashukuru sana TUNZA Foundation kwa kuweza kulitambua hilo, kujua kwamba walimu na wanafunzi kwa ujumla tunaweza tukaandaa kizazi ambacho ni kizuri. Tutaendelea kuwapenda watoto, tutaendelea kuwaonya pale ambapo hawaendi sawasawa na kuwafunza kwa ajili ya kesho yao iliyokuwa njema. Tunaomba tuweze kushirikiana kwa ukaribu kati ya jamii na walimu na wanafunzi kwa ujumla, ili tuweze kuandaa watoto kwa ushirikiano wa pande zote tatu.
Kwa majina naitwa Nurdin Mohamed Mnyungu, natokea shule ya sekondari Bandari. Ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Siku hii ya leo tumefundishwa vitu vingi sana, ila vyote ni vya kuzingatia, ila kulingana na vile tulivyovisoma tumejifunza namna nyingi, kwa sababu kwanza tumejifunza namna gani ya kuzuia matatizo mbalimbali ambayo yanakuja kwa kasi sana katika jamii yetu, kwa mfano kama hii ya unyanyasaji wa kijinsia na namna nyingine ya kujisomea, kwa sababu mara nyingi wanafunzi wengi wanakosa namna au mbinu tofauti tofauti za kujisomea. Kwa hiyo inabidi tumejifunza njia tofauti tofauti za kwa kwaya nini knowledge fulani hivi katika elimu yetu tunayojifunza. Na kutoka hapa kujifunza, lazima tukaifunze jamii ambayo inakumbana na matatizo ambayo yameorodheshwa hapa, ambayo ni especially ni haya ya mambo ya kijinsia jinsia na mambo ya unyanyasaji ambayo yanakumba na watu wengi ambao wanashindwa kutoa taarifa. Kwa hiyo inabidi tuwape moyo na tuwape msisitizo katika mambo muhimu ya kuyatolea taarifa, ili hali wasiwe na uoga katika kutoa taarifa hizo.
Kwa majina naitwa Aziza Ismaili, natokea shule ya Bandari Sekondari. Elimu niliyopata leo inanisaidia kwamba kuweza kujiamini na kuweza kufikisha malengo yangu katika masomo yangu. Cha kuambia wanafunzi wenzangu kuongeza bidii, hata kama kwenu hali maisha yenu magumu, kuna taasisi nyingine zinaweza kuunga mkono na kuweza kufikisha malengo yao. Tumepata elimu ya mafunzo ya ukatili wa kijinsia, tunaweza kuwasaidia jamii yangu kwa kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au ofisi za mitaa. Tunaishukuru TUNZA Foundation kwa kuweza kutusaidia sisi wanafunzi wenye hali ngumu ya maisha na kuweza kufikisha malengo yetu.
Taasisi ya TUNZA Foundation Tanzania ilizinduliwa rasmi Januari 5, 2024 na mwenyekiti wa taasisi hiyo ambaye pia ni mbunge wa viti maalum Mtwara mjini, Bi Tunza Malapo, ikiwa na malengo ya kuwasaidia watoto wanaotoka kwenye mazingira magumu kwa kuwawezesha mahitaji ya shule ikiwemo sare za shule na vifaa vya kujifunzia, huku kauli mbiu yake ikiwa tutaishi kwa furaha kwa kuwasaidia wengine. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Jina langu ni Habiba Mpimbita wa Faida Online TV. Tafadhali usiache kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea maeneo mbalimbali kusini mwa Tanzania. Ama hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.